Aulize.
Mbona Waislamu wanakula mchele? Kwa sababu ni chakula ama sio chakula?
Ni chakula.
Ah, basi una nyingine?
Na mbona Waislamu wanachinja mbuzi wanasherekea?
Oh, wanasherekea siku za Idi, si ndio hivyo? Wewe Salim, kwa nini mnachinja chinja mbuzi na mnasherekea siku za Idi? Ai,
Swali nzuri sana.
swali nzuri sana.
Huwa tuna Idi mara mbili. Kwanza kuna Idi ambayo tunafungua wakati tunafunga Ramadhani. Kuna Idi, tuna Idi watu pia wanachinja wanasherekea. Lakini kuna Idi wakati watu wameenda katika hija. Nasikia watu wanaenda Maka. Hiyo tunachinja kukumbuka pale Nabii Ibrahimu alikuwa anataka kumchinja mtoto wake, lakini Mungu akamletea mnyama akawa anachinja mnyama. Ndio tunaruhusiwa katika siku hiyo ya Idi tuchinje kondoo au tuchinje mbuzi, tena mdogo. Unanielewa? Alafu tunasherekea, tunakula, tunafurahi kwa sababu ni siku ya furaha ambao Mungu amejalia binadamu yule hakumalizwa, lakini ikawa ndio hivyo, Mungu anatuambia tunakumbuka, yani inakuwa ni Idi kila wakati.
Ni siku ya furaha.
Ni siku ya furaha. Ndio unaona hata wakati tunachinja, kama ni Mkristo anapewa nyama, kama asiyekuwa Muislamu pia anapewa nyama, kwa sababu ni siku ya furaha. Tena Mungu ametuambia tukichinja tuwapatie pia wale wengine.
Oh, nimeipata.
Pata vizuri eh? Tunachinja hivyo kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni Muislamu ndugu yetu.
Na wewe mbona uchinji?
Sijui kama nyinyi mnaamini Ibrahimu alikuwa ni Muislamu.
Biblia inasema, kwa Biblia inasema kuwa sijui kama alikuwa Muislamu ama yeye ni Mkristo.
Oh, kwa Biblia haingesema kwa sababu Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Vikitabu alichopatiwa Musa ni Taurati, Zaburi akapewa Daudi, Injili akapewa Yesu na Qur'ani akapatiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndani ya Qur'ani ndio inatuambia huyu Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Tena tunahusiwa kufuata mila ya Nabii Ibrahimu kwa sababu alikuwa ni Muislamu, kwa sababu Mungu amepeana njia moja, wanadamu ndio wanakuja na njia zao. Hebu Qur'ani 22:78, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu na mtoto wake wa kwanza anaitwa Nabii Ismaili. Ismaili alikuwa ni Muislamu. Mtoto wake wa pili akiitwa Nabii Isaka. Isaka ni Muislamu. Kuna watu wanasema ati Uislamu umeanza kwa Ismaili na Ukristo umeanza kwa Isaka. Hiyo yote ni uongo, kwa sababu wote walikuwa ni Waislamu. Na wake wa Ibrahimu walikuwa ni Waislamu, kwa sababu hiyo ndio dini Mwenyezi Mungu amependelea wanadamu. Hebu sikia Qur'ani 22:78.
Qur'ani 22:78 inasema, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
78. Aha. Naam. Naam.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Aha. Naam. Aha.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Ya Uislamu. Aha.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu ya zamani huko.
Eh. Unasikia? Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahimu. So Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, Musa alikuwa ni Muislamu, Yesu alikuwa ni Muislamu, manabii wote walikuwa ni Waislamu. Hakuna nabii hata mmoja alikuwa katika dini nyingine isipokuwa ya Kiislamu, kwa sababu Mungu ni mmoja, njia ya Mungu ni moja. Hii nyingine ni ya kwenda motoni. Haiwezekani ndugu yangu, Waislamu waende paradise, Wakristo waende paradise, Wahindi wale wanaweka kadota hapo wanaabudu ng'ombe waende paradise.
Wanaabudu waende paradise.
Itakuwa ni mchezo. Hakuna paradise ya aina hiyo. Lazima njia ni moja ambao Mungu ametuambia ni njia ya Uislamu.
Sina swali lingine.
Una swali lingine?
Umetosheka?
Wewe ni Mkristo, si ndio?
Ndio.
Kwa nini wewe ni Mkristo?
Mimi
Reason moja imekufanya wewe ni Mkristo ni gani?
nimezaliwa kwa Ukristo.
Oh, wewe umezaliwa ukajipata katika Ukristo, so unafuata wazazi eh?
Sifuati wazazi, lakini kulingana na hiyo ndio dini naenda.
Lakini tu umezaliwa ukajipata pale kwa sababu wazazi walikuwa pale, si ndio hiyo?
Unajua kufunzwa kwa kwanza tulifunzwa na wazazi tuende Sunday school. Hapo ndio tulianzia tukianza kwenda kwa Wakristo.
Oh. Hata mimi nimezaliwa katika Roman Catholic nikawa altar boy. Zamani nilikuwa naitwa Peter Ngugi wa Nyoike.
Nilikuwa altar boy, nilikuwa Roman Catholic, lakini kwa sababu mimi binadamu na Mungu amenipa akili, wakati nimeangalia nikachunguza, nikaona Yesu hakuwa Mkristo, nikaangalia nikaona manabii hawakuwa Wakristo, nikaacha nikaingia katika Uislamu kwa sababu ndio dini ya manabii. Alafu sikiza, Mungu ananikataza mambo ya wazazi. Huwezi fuata mzazi kwa kila kitu. Mzazi lazima umpe heshima, lakini akikupoteza hauwezi ingia na yeye kwa shimo. Unaweza zaliwa ukapata mamangu labda ni mchawi, na mimi siwezi kuwa mchawi nikiwa mtu mzima, nitajua uchawi haifai. Qur'ani 2:170. Hebu sikiza Mungu anasemaje. 170. Hebu ingia katika hizo nyanja.
Ameenda.
Qur'ani 2:170. Anasemaje?
Qur'ani 2:170 nasema, na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, husema bali tutafata yale tuliyowakuta nayo baba zetu. Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafata tu?
Unaona Mungu anasema huwezi fuata mzazi kwa kila kitu. Sasa kakangu, unaweza kuwa na swali na wewe.
Mimi sina swali.
Wewe una swali.
Mimi ni Mkristo.
Lakini
Mimi ni Kristo, lakini Waislamu ni marafiki yangu. Siwezi kuwa na maswali hapa.
Unajua tunaweza kuwa rafiki zako, lakini hatujakufikishia ukweli.
na amesema hana swali.
Ukweli tunakutaka kufikishia
Yeye amesema amezaliwa katika Ukristo. Mimi ningependa kitu moja unieleze. Kuna nabii yoyote aliyekuwa Mkristo?
hata moja.
Kuna Musa, kuna Ibrahimu, kuna Yesu, kuna Musa, kuna yeyote
Ongezea taraka.
Na sisi tunaona kama Yesu alikuwa Mkristo.
nabii aliyekuwa Mkristo? Kuna mahali kumeandikwa Yesu alikuwa Mkristo?
Sijasoma Bible sana. Ningekuwa nimeisoma ningekuelezea.
Na tukiona Yesu hakuwa Mkristo, utafuata maneno ya Yesu?
Sidhani.
Biblia, hebu toa Biblia hapa 4:16. Tuulize Yesu alikuwa akienda wapi? Kitabu cha Luka. Mimi najua unaamini Biblia ama huiamini Biblia? Unaamini Biblia? 4:16 Luka. Hebu sikia Yesu alikuwa dini gani?
Mambo ni ya Luka.
4:16.
Asante sana.
Sasa ndio uone kabisa inafaa pia uwe unaifahamu hii Biblia, isije ukabeba na uifahamu ndani.
Inafaa.
Hebu sikia 4:16 inasema nini? Kitabu cha Luka
4:16 mambo ni ya Luka.
mtakatifu namna ilivyoandikwa 4:16. Hebu sikia.
Ndio hii 4:16 ndio hii. Akaenda Nazareti, huyu ni Yesu Ama Torati 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Enda 16.
Akaenda Nazareti, hapo alipoliliwa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Tunaambiwa Yesu ilikuwa ni desturi yake kuingia katika nyumba inaitwa sinagogi. Kweli? Sinagogi ni nini?
Nisielewe.
Na Biblia unaiamini?
Niamini
Hebu angalia Biblia inatuambia sinagogi ni nini. Wewe mwenyewe tusomee.
Usishangae, ukiona usishangae.
Wewe tusomee mwenyewe.
Soma.
Isiwe ni sisi. Sisi hatujaandika. Inasema ni nini sinagogi?
mambo ya Biblia saa ingine inakuanga na ma challenges. So una penye nilifikia ndiko tu hapo.
So unatuambia sisi Waislamu, mtu yeyote Muislamu asidhubutu kuingia katika Ukristo kwa sababu Biblia yenyewe iko na challenges zake na Wakristo wenyewe hawaiamini hiyo Biblia. So Muislamu yoyote ama mtu mwingine asijaribu kwenda katika Ukristo kwa sababu hakuna ukweli ndani yake, kwa sababu Biblia yenyewe wewe unatuambia iko na challenges zake, kwa sababu Biblia inasema sinagogi ni msikiti na ndio Yesu alikuwa akienda kwa msikiti. Ikifika hapo wewe unasema hii Biblia pia huiamini.
Msikiti ni kama kanisa.
Msikiti sio kama kanisa, kwa sababu msikiti
Kitu ya kwanza
Mbona haikuandikwa ni kanisa?
imeandikwa ni msikiti.
sasa labda mwenye alitumia hiyo ndiye alitumia hiyo, lakini ni kama kanisa. Because kanisa alafu kwenda kwa Mungu ni njia mingi. Wewe kila mtu atachukua njia yake. Kama nyinyi Waislamu mtachukua Uislamu, mimi ni Kristo nitachukua Kristo.
Hiyo hapana.
Basi itakuwa Mungu
Hiyo Mungu atakuwa muongo.
Hatuwezi challenge watu wote tunataka kuje huku na watu wengine wako njia hii.
Hatuwezi challenge Mungu.
Hebu nikuulize, kwani serikali ni ngapi? Kama ni za nchi ya Kenya, serikali mbona iwe moja, lakini kwa Mungu kuwe na njia nyingi za kwenda kwa Mungu na serikali zisiwe nyingi, inakuwa serikali ni moja. Kwani Mungu ni wangapi?
Serikali si niko karibu na Mungu ni dunia yote, na serikali ni ka branch.
Ndio nauliza
Hiyo huwezi linganisha na mambo ya Mungu.
huyu Mungu
Huwezi linganisha mambo ya serikali ni ya Mungu.
asante, nimeacha kulinganisha.
Hiyo
Nauliza njia ya Mungu ni ngapi?
Nje ile inaenda kwa Mungu.
kila mtu amejua yake.
Oh, kila mtu anajua yake.
Hata tukiamua twende tao, wewe ukipitia huku mimi nipitie huku, tutakutania wapi?
Kwa hivyo njia ya kwenda kwa Mungu ni nyingi.
So kumbe unaambia watu wasiwe Wakristo, kwa sababu kuwa Mkristo hakuna haja, kwa sababu hata ukikaa nyumbani wewe tu utaenda kwa Mungu, na usipokuwa Mkristo. So wewe unahubiria watu bora kitendo.
Bora vitendo, bora vitendo.
Hata mtu akiwa anaabudu ng'ombe, bora awe na vitendo vizuri, anafanya mambo mazuri, ana shida.
Na kwa nini Waislamu wanaabudu ng'ombe?
Waislamu hawaabudu ng'ombe. 17:110 Qur'ani. Muislamu akiabudu ng'ombe anaenda motoni. 17:110.
Wahindi wanawekanga kitu hapo.
Wahindi wanaabudu ng'ombe 17:110 Qur'ani.
Wale si Waislamu.
Wahindi sio Waislamu. Na alayhi salam warahmatullah. Unasikia Wahindi wakiabudu ng'ombe ndio tunawaambia wataenda motoni. Na mtu yoyote ambaye hajafuata ile njia Mungu anataka pia ataenda motoni, kwa sababu kuna njia Mungu ameweka ni moja, 17:110. Waislamu hatuabudu ng'ombe sisi, tunaabudu huyu 17:110 Qur'ani.
Inasema, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au muombeni kwa jina la Rahman.
Tunaambiwa tumuombe Mwenyezi Mungu. Waislamu tunaomba Mwenyezi Mungu. Wahindi wakiabudu ng'ombe wataenda motoni. Na wewe unaabudu nini wewe?
Sinaabudu Yesu.
Ukiabudu Yesu, hebu sikia utaenda wapi? Kama unaabudu Yesu 15:7 kitabu cha Mathayo. Ndio nikakwambia huwezi abudu Yesu ukaenda kwa Mungu, kwa sababu Yesu ni mwanaume, ni binadamu, alitahiri siku ya sita, siku ya 8. Sasa utaabuduje mtu aliyetahiri mwanaume kama wewe? Ni makosa. Tunaabudu Mungu ambaye haonekani na hii macho yetu. Ukiabudu Yesu, Yesu anakuambia unaenda motoni 15:7, sio 17, 15:7 Mathayo. Hebu sikiza. Ndio nikakwambia kuna kitu hujakifahamu, hatuwezi kuwa zote tunaenda kwa Mungu. 15:7.
Kumbe unaabudu Yesu, usiabudu Yesu kuanzia leo.
Anaabudu Yesu.
Inasema, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaia kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure.
Akisema Nao Sikiza, Yesu anasema mnamwabudu bure. So ukiabudu Yesu unaabudu bure. Tena anamalizia akisema wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, kwa sababu Yesu alikuwa akiabudu Mungu. Yesu alikuwa akienda msikitini anaabudu Mungu pamoja na Waislamu. Umenipata eh?
Sawa, tumetosha hapo.
Asante sana, ubarikiwe.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Sisi kazi yetu tumekufikishia. Ni Muisraeli, huwezi abudu Muisraeli, abudu Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Mungu hana kabila, wala Mungu sio mweupe wala mweusi, na Mungu hana jenda. Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. So usije ukaabudu mwanaume tena. Haya, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amechaguliwa na Mungu kuwa Kristo. Sasa viazi utaangusha wewe. Watu simame pale. Unampenda Yesu na unampenda Mungu. Hata mimi nampenda Yesu na nampenda Mungu, na mimi ni Muislamu. Na mimi nasema Yesu alikuwa Muislamu, na hata mahali aliko yeye ni Muislamu. Na wewe unasemaje? Usione haya, hii ni neno la Mungu, usione haya.
Mimi siwezi ona haya. Lakini unajua mimi siwezi ongea sana. Mimi mambo ya Mungu sitakaoni kubishana.
Tusipoongea mambo ya Mungu hatuwezi pata paradiso, lazima tuongee mambo ya Mungu.
Sababu unajua ni kwa nini? Unaona kama saa hii sasa mimi ni Mkristo.
Wewe niulize kama unakataa nikuulize.
Kijana kama saa hii mimi ni Mkristo. Kijana yangu ni Muislamu. Kwanza yeye anaipenda sana.
Asante sana.
Sasa mimi siwezi ongea mambo ya Ukristo na siwezi ongea mambo ya Uislamu.
Abarikiwe sana. Asante sana. Sasa kijana ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu.
Asante sana.
Sasa mimi siwezi ongea mambo ya
Sasa basi nataka wewe pia mama uende msikitini kama kijana yako ameona haki akaenda msikitini.
sasa wakati ikifika.
Oh, wakati ikifika. Asante sana. Haya, Mungu atakufikisha.
Kwa choo na maji. Hebu Qur'ani, tuanze na Qur'ani 5:6. 5:6. Kwanza mzee wangu nitakufunza tuiwovova kitu moja, kwenda kwa choo na maji ni usafi.
Ni usafi.
Kama hautumii maji kwenda chooni, angalia nguo yako ya ndani, lazima itakuwa na uchafu. Hata uwe unaenda unajipanguza na tisho kiasi gani, lazima itakuwa na uchafu pale katikati. Enda uangalie nguo yako ya ndani. Ndio unatumia maji kwenda kwa choo kwa sababu ya usafi. Mtoto mdogo akijiendea kwa haja, wanawake wengi wanamuosha na maji ili atoe ile uchafu yote, kwa sababu maji ni usafi. Qur'ani inatuambiaje mtu akienda kwa choo inabidi utumie maji? 5:6 Qur'ani, hebu sikia.
Qur'ani 5:6 inasema, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba.
Naam.
Sasa tafsiri hiyo janaba. Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mmo safarini au mmoja wenu ametoka chooni au mmeingiliana na wake zenu na hamkupata maji, basi.
Si unasikia? So ukienda chooni, Qur'ani inatuambia upate maji, kwa sababu maji ni usafi. Na ukienda chooni unatumia mkono wa kushoto ndio unajisafisha nayo, kwa sababu ile ni mwili yako. Haiwezekani wewe unasema ati huko hausafishi, lakini ukienda kwa bafu unaacha acha huko kuko hivi uchafu. Unasafisha inakuwa safi. Hiyo ni Qur'ani inatuambia ukienda kwa haja utumie maji.
Hata kwa
Pia Biblia inakubali ukienda kwa haja lazima utumie maji, kwa sababu maji ni usafi.
Biblia nayo inakubali.
Ne? Maji ni usafi. Waebrania 9:10 inakuambia ukienda kwa haja lazima utumie maji, kwa sababu maji ni ule usafi.
Waebrania 9:10
Usafi. Sasa mimi nashangaanga mtu ameenda kwa choo anatumia tishu, akitoka kwa choo anaosha mkono.
anaosha mkono.
Mkono haijatumika. Inafaa kwanza uoshe ile sehemu imetumika, kisha ukitoka ndio uoshe sasa mkono.
Haya,
Lakini umeacha ile sehemu iko na uchafu na mahali hakuna maji, unaambiwa unatayamam.
Mahali hakuna maji.
kuna mchanga safi.
Ukifika mahali kuna maji ndio utatumia ile maji. Lakini hapa Kenya sehemu yote maji imejaa. Sasa hapa hakuna udhuru ya maji, labda uwe desert kama huko Saudi Arabia mahali hakuna maji popote, lakini hapa Kenya maji imejaa. Kama hapa tuko maji imejaa. Biblia sikia inasema utumie maji ukienda kwa haja. 9:10 Waebrania.
Hii ni Biblia ujue. Kwa Qur'ani tumepata watu wajisafishe na maji.
9:10.
Sikiza Biblia nayo inasemaje? Kitabu cha Waebrania 9:10. Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji, na kutawadha kwingine na kwingine.
Sikiza, ni sheria ya jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji. Ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Ukienda haja watumia sehemu mbili, ndio unaambiwa na kutawadha kwingine na kwingine. Kuna Githurai na hapa Kayaba.
Hapa Kayaba.
So ukienda haja unasafisha Githurai na Kayaba. Nini maana ya kutawadha? Hebu fungua ndio aone. Maana imesema kutawadha kwingine na kwingine, imetaja sehemu mbili. Kuna Githurai, unajua hawa watoto nao siku hizi wamekuwa ni digital, wanafahamu haraka sana.
Unajua kuliko wazazi.
Ndio natumia hivyo, kuna Githurai na Kayaba. Sehemu mbili ndio natumia. Sikiza maana ya kutawadha. Tawadha
Tawadha, tawadha, nawa, nawa, oga mbele ya kusali.
na Kumbe kutawadha ni kunawa, na ndio umeambiwa na kuoga kwingine na kwingine, sehemu mbili. So we mimi najua unajua kuna Githurai na kuna Kayaba. Unajua hivyo? So Biblia imekubali ukienda kwa choo utumie
Maji ni sawa.
maji. So kuanzia leo ukienda kwa choo utakuwa ukitumia
Nimesikia.
Sasa na mtu akiona ukienda kwa choo unatumia maji, atadhani wewe umekuwa dini gani?
Muislamu hiyo kawaida.
So Biblia kumbe inakuambia uwe dini gani?
Hapana.
Biblia inakueleza ukienda kwa haja lazima utumie maji, kwa sababu maji ndio usafi. Na mtu akikuona umebeba mtungi unaenda kwa choo, atadhani wewe umekuwa Muislamu, si ndio?
Lakini siku hizi wanachanganyikana.
Wanachanganyikana. So that means, so ukienda kwa maji, so Biblia pia inakufunza uwe Muislamu. Je, una swali nyingine?
Hiyo ni sawa tu.
Na mimi niko na swali kwako. Nasemaje? Swali moja tu kwako. Si wewe ni Mkristo? Swali moja tu kwako.
Sina swali lingine.
Mimi ndio niko na swali. Nataka nikuulize swali moja.
Na si niulize
Swali yangu ni ndogo sana, ningependa nijue. Wewe Mkristo, ukiwa Mkristo, ukikufa ukiwa Mkristo, kama ako na swali ataulizia hapa. Wewe ukiwa Mkristo, ukifa ukiwa Mkristo, utaenda wapi?
kwa Mungu.
Kwa mfano sisi Waislamu tukifa, kuna mahali tunaambiwa utaenda 40 40. Kama ako na swali ataulizia pande hii. 40 40 Qur'an. Hebu sikia Muislamu, ukiwa Muislamu na ukufe ukiwa Muislamu, utaenda wapi mwisho?
Wewe umeniambia utaenda kwa Mungu. Ningependa nijue wapi inasema ukifa ukiwa Mkristo utaenda kwa Mungu. Kwa sababu Qur'ani inatuambia ukifa ukiwa Muislamu kuna sehemu utaenda wapi? 40 40 Qur'an.
Inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa Muislamu, akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukio humo bila hesabu.
Unasikia? Wewe ukifa ukiwa Muislamu na wewe ni Muislamu unafanya vitendo vizuri, utaenda paradise. Umesikiza Qur'ani eh?
Mm.
Sasa ukifa ukiwa Mkristo utaenda wapi?
Ndio huko sasa.
Wapi Biblia inasema ukifa ukiwa Mkristo utaenda paradise?
Any verse in the Bible?
Mbinguni.
Eh?
Mbinguni.
Eh? Dada wewe unajua? Sawa. Sasa kama hakuna mahali imeandikwa ukifa,
Mimi lakini tuenda mbinguni wa
aya, unaona na yeye anasema hajui lakini anaenda mbinguni. Kama anaenda mbinguni, mbingu kuna matatizo kama unaenda mbinguni. Kuna matatizo kubwa sana kama unaenda mbinguni. 51:6 kitabu cha Isaia. Kama unaenda mbinguni kuna matatizo kwenda mbinguni. Naam.
Naomba pia mimi nikurekebishe.
51:6 alafu
Tunasoma mambo ya kutawadha si kwa Biblia. Hiyo ni maana. Nionyeshe mahali ya kutawadha kwa Biblia.
iko nitakuonyesha saa hii. Haya, 51 51:6 anaenda mbinguni. Sikiza, ukienda mbinguni kuna matatizo makubwa sana.
Dada ameenda.
Aya, inasemaje?
51:6 inasema inueni macho yenu mbinguni mkaitazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi.
Kama wewe unaenda mbinguni, mbingu zinaondoka. Zikiondoka unaanguka hapa hapa chini.
Utatukuta hapa
Ndio unaona Waislamu hatuendi mbinguni, sisi tunaenda paradise.
Ni hiyo paradise pia tuenda.
Wapi andiko wa Kristo wanaenda paradise?
Sijui andiko but ni paradise.
hakuna.
Hakuna andiko ndani ya Biblia inayosema Wakristo wanaenda paradise. Tumetafuta tumekosa, ndio tukakuuliza kama kuna mtu yote anaona Waislamu ndio peke yake wameambiwa wataenda paradise. Kama iko ungetueleza. Iko mahali popote inasema
Tuenda paradise.
sisi zote hatuendi paradise kwa sababu njia sio moja, kwa sababu ya hii Qur'ani 6:26. Uislamu peke yake ndio njia Mwenyezi Mungu anasema ukifuata unaenda paradise, kwa sababu kuna sheria. Uislamu inasema kuna sheria nyingi sana katika Uislamu lazima ufuate. Hauwezi kwenda paradise hivi hivi, kuna sheria. Hii Qur'ani inatuelezaje? Qur'ani 6:26.
6:26 6:26.
Hebu sikiza.
Hiyo swali njoo tuulize.
Haraka haraka. Atauliza hapa, akiuliza hapa ndio anapata majibu. Ukiuliza tutakupa majibu.
Majibu takupa.
Inasemaje?
6:26 inasema na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Aha. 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 So njia ni moja, njia sio mbili. Hauwezi kuwa na njia yako tofauti, kwa sababu sisi tunaamini Ibrahimu ni Muislamu, Yesu ni Muislamu, Muhammad ni Muislamu, manabii wote ni Waislamu. Mungu hawezi tuma manabii na njia mbili tofauti. Mungu ametuma manabii na njia moja, na hiyo njia ni ya Uislamu. Lakini binadamu kwa sababu ya kutaka washibe tumbo zao ndio wanafungua njia zao. Kwa mfano, aya, inshallah kuna mwingine ako na swali. Kuna mwingine ako na swali. Dada, umesema uko na swali, njoo uulize swali yako. Wala usiogope, karibia hapa. Uulize swali yako kwa wepesi ndio upate nini?
Lugha gani?
Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani Kiarabu.
Qur'an.
Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu ndo hii, lakini kuna tarjuma.
Angalia original text ndio hii na hii tafsiri
Hii ni tarjuma ya Kiswahili, yani tafsiri ya Kiswahili. Kuna tafsiri ya Kijaluo, kuna tafsiri ya Kikuyu, kuna tafsiri ya Kikamba, kuna tafsiri ya Kiluya, lakini inabaki pale kwa Kiarabu. Kwa sababu ili ukisoma hii tafsiri uone haikupeleki vizuri, unarudi kwa manuscript ile original, unasoma kwa Kiarabu, original text.
original.
Ndio unaambiwa ukiwa Muislamu unaenda unafunzwa chini, unakaa unafunzwa kitu inaitwa madarasa. Ukifunzwa ndio unaelewa. Napata vizuri eh?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu.
Basi naona.
Sawa?
So inabidi ukiwa Muislamu, tulia, wewe huwezi uliza, umesema hutaki kuwa kwa video, tunataka tusikie dada.
Simama kando.
So Qur'ani imeteremka kwa Kiarabu.
Ni nini na Kiswahili?
Ndio hiyo. Qur'ani ni kisomo.
Ni kisomo.
Kisomo si Biblia.
Si Biblia.
Biblia ndio hii ni kando. Biblia
Munaita Bible Quran. Ndio nilikuwa nauliza.
Hapana, Biblia ni hiyo.
Oh, sasa
Kuna Biblia. Biblia ndio hii. Biblia ni kusanyiko ya vitabu. Maana ya Biblos imetokana na Biblos, Biblia. Maana yake mkusanyiko wa vitabu ndio inaitwa Biblia.
Nimewaelewa sasa.
Umeelewa? Wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Na swali moja kwako.
Ehe.
Nasemaje? Nikuulize.
Niulize.
Swali yangu ni ndogo. Nyinyi Wakristo naona mtu akifa mnaweka kwa sanduku na mnazika mtu na suti na tai, kama ni mwanamke anavalishwa nguo mpya. Kuna mahali popote katika Biblia inasema mtu akifa azikwe na sanduku?
Sijajua, nimezaliwa nikapata hayo matendo inaendelea. Sasa siwezi jibu.
Hujui?
Sijui.
Lakini Biblia inasema mtu akifa azikwe na nini? 5:5 Matendo ya Mitume. Hebu angalia wewe mwenyewe. Acts of Apostle 5:5.
Act of Apostle.
Inasemaje? Mtu akifa azikwe na nini? Maanake mimi nashangaa.
5 Matendo ya Mtume.
Alafu mtu akifa ndio anakuwa na faida kuliko akiwa hai.
Akiwa hai.
Akiwa hai hana faida, lakini akifa ndio anakuwa na faida. Hiyo ni makosa. Sikiza, mtu wakati wa manabii walipokufa mtu alikuwa anafanywa nini? 5:5 Matendo.
Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa. Hofu nyingi kawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Unasikia, mtu akifa anazikwa na sanda. Ndio Waislamu tunazika mtu na sanda, kitambaa nyeupe anafungwa hivyo, sio nguo na sanduku. Na Biblia inasema mtu akifa anazikwa na sanda. Na nyinyi kwa imani yenu, umeelewa?
Nimeelewa. Na
So kuweka mtu kwa sanduku na kuweka mtu kwa nguo mpya akiwa amekufa na kupeleka mtu mochari. Unaweka mtu binadamu kwa friji. Friji inawekangwa mboga, inawekwa nyanya, inawekwa nyama, sio binadamu. Mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo, sio kupelekwa kwa mochari. Sasa nyinyi mmechukua mambo ya wazungu mkaweka kwa dini yenu na ni makosa.
Hapa nitueleweshe, hiyo si dini.
si ati tumechukua mambo ya wazungu tukaweka kwa dini.
Hiyo ni mambo. Mwambie hiyo si dini.
Ni
Dini unafaa kuzikwa venye mnazika.
subiri, subiri.
Subiri kwanza ongea.
Ni hali ya udhaifu ya mtu. Unaona sasa hivi niko hapa Nairobi. Nikifa saa hii hawana uwezo wa kunibeba saa hiyo hiyo kunipeleka nyumbani kwetu Kisumu. Lazima wataniweka mahali wajipange, wakuje waniondoe.
Nani anasema maiti asafirishwe?
Asafirishwe. Biblia inasemaje?
Biblia kuna mahali inasema maiti asafirishwe? Mahali unapokufa inafaa uzikwe hapo hapo. Ukikufa hapa Nairobi unazikwa hapa, kuna makaburi yamejaa hapa. Mbona lazima usafirishwe? Kwani ukisafirishwa ndio unaenda kufanya kazi gani huko nyumbani?
Hapana, mambo ya kufa tunafuata mambo ya wazazi.
Sisi tuna utamaduni yani. Siwezi zikwa nchini ambayo si nyumbani kwetu.
Mila yetu na utamaduni.
Lazima nitapelekwa kwetu.
Lakini nyinyi ndio mmeweka gharama, kwa sababu hata kama ni kupelekwa kwenu, gari kutoka hapa mpaka Kisumu imalizi shilingi 10,000.
Gharama hiyo ni yenu.
Lakini nyinyi ndio mmeweka sanduku, unazikwa na sanduku ya 200,000, unazikwa na nini? Hizi zote hazikubaliwi. Ukifa unafaa uzikwe siku hiyo hiyo. Hiyo nayo tumemaliza. Maanake hiyo umesema ni ya wazungu na nini. Inafaa uzikwe siku hiyo hiyo ukikufa. Hebu sikiza katika Kumbukumbu la Taurati.
Utauliza.
Utauliza.
Sikiza Taurati inakuambia namna gani. Akiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Hiyo ni Biblia.
Unasikia? Mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo.
Kumbukumbu la Taurati
Kwa nini? Kwa sababu mwili ya binadamu
21:22.
huwa inaoza haraka. Unanipata vizuri eh? So ndio inakubalika mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo. Ndio unaona sisi Waislamu hatuna gharama nyingi mtu akifa. Ni hiyo shuka tu, hiyo hiyo inaitwa sanda. Inatumia 1,000 kama 500 hivi, unaona? Unamaliza. Unaona? Hebu njoo uulize hiyo ya mavazi pia.
Nasemaje? Unaona?
Kuna watu hata anakaa masaa 5 na anafufuka.
Hii mambo ya kuzikwa, angalia ustaz.
Hauwezi kama masaa 5 ufufuke, hakuna cha kufufuka. Ukifa umekufa, kufufuka ni siku ya kiyama. Haya, una swali lingine? Maana niko na swali, hebu karibia hapa, alafu wewe kidogo utatupa nafasi kwa ajili ya
Ni Waislamu na Wahindi mko na dini moja?
Sisi na Wahindi ni dini tofauti sana. Wahindi wanaabudu ng'ombe, sisi hatuabudu ng'ombe. Sisi tunakula ng'ombe vizuri, ng'ombe ni chakula. Napata vizuri eh?
Tunakula nyama ya ng'ombe.
Wahindi wanaabudu ng'ombe, sisi tunakula nyama ya ng'ombe vizuri. Sisi hatuabudu ng'ombe, wala sisi na Wahindi hatuna dini moja. Wahindi ni kabila, kuna Wahindi Waislamu, kuna Wahindi ambao wana hiyo dini yao ya Kihinduism ambao haikubaliki kwa sababu dini ni moja ya Uislamu. So kuna Muhindi utampata ni Muislamu.
Kuna Mjaluo Waislamu. Wewe si unajua hivyo?
Najua hata Waislamu wako kwa dini ya Ukristo.
Wako wapi?
Hakuna mtu anaitwa Waislamu ati wako kwa sababu hii ni kabila, hii ni kabila. Kabila ndio nakwambia, Mjaluo ni kabila, Muhindi ni kabila, utampata kwa Uislamu. Unanipata vizuri eh? Na utampata labda kwa hizo dini zao. Unanipata? Mkikuyu utampata Muislamu, mimi ni Mkikuyu Muislamu, Wajaluo tuko nao wengi ni Waislamu.
Huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkikuyu. Mkikuyu Muislamu.
Unanipata vizuri eh? Lakini katika Uislamu hatuishi kama mtu na kabila yake. Tunaishi wote, tunashikanishwa na kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yaani sisi wote ni brothers and sisters kwa sababu tumeingia katika Uislamu. Unanipata vizuri eh? So na wewe pia tunakukaribisha katika Uislamu. Unasemaje?
Muislamu.
Moyo ndio uwe naamua bado.
Asante sana. Wewe unaamini Mungu ana mtoto?
Eh?
Wewe unaamini Mungu ana mtoto?
Maria.
Ana Mungu
Nauliza, wewe katika imani yako ya Ukristo unaamini Mungu ana mtoto?
ni mtoto wa Maria, ni nini wewe?
Mungu hana mtoto.
Mungu hana mtoto. Si ndio hiyo? Mungu hana mtoto.
Hana mtoto ba.
Kwa sababu Mungu hazai, Mungu ni kuumba anaumba, si ndio? Mbona umecheka sana? Haya dada, njoo uulize swali yako moja.
Haya, njoo uliza swali yako.
Njoo uulize swali alafu ndio tuelekee. Manake time nayo ni ndogo.
Haya, tuulize swali mzee.
Haya, kuna ndugu yetu mzee wetu alikuwa na swali.
Mzee wetu swali yako.
Haya, lete hiyo swali yake. Swali yake anasema sisi tunazika mtu wakati hiyo hiyo.
Aha.
Ati anasema mtu akikaa masaa 5 anafufuka. Yaani anaweza fufuka.
Mtu anaweza kuvuka we.
Basi uweke hata masaa 5, akikosa kuvuka
Eh.
Uzike.
umzike siku hiyo.
Eh.
Jua isitue kabla hujamzika.
Hujamzika kwa sababu mtu akifa anaanza kunuka. Na mtu kunuka kwake ananuka sana kwa sababu ni maumbile tumeumbwa hivyo. Binadamu yote kuna wale wadudu wako katika mwili wake. Ukikufa wanaamuka, wanaanza kula hiyo mwili, unaona?
Wanaamka wanakuwa hai.
So watu wanafufuka eh?
Lakini watu huvukanga. Eh.
Uliona wangapi wamefuka?
Labda huyo ni mtu hajakufa, kuna mtu ana faint na nini, lakini akikonfirmiwa vizuri mtu amekufa na kila kitu, na mnajua dalili, apumui na nini, labda mtu ameingia katika koma. Ukiingia katika koma mtu anapumua na roho inapiga, lakini mtu akifa, sheria ambao ziko ni anazikwa siku hiyo hiyo, sio kuweka mtu siku nyingi, unanielewa?
Eh.
Ndio hiyo. Lakini hatuuziki mtu na suti.
Eh. Kwa nini?
Manake mimi naona vijana wenu saa hii hawezi kuletea suti ukiwa hai, lakini ukikufa akiambiwa mzee amekufa, asema nitanunua suti ya 30,000, lakini akiwa hai hajai kuletea hiyo suti uvae ukiwa hai.
Kwa nini?
Sasa sisi tunahusia watu wakuletee ukiwa hai, wasikuletee ukiwa maiti.
Hata ikiwa mtumba hajawahi kuletea.
Hapo kuna ukweli hapo.
Ukifa tunakuzika na kitambaa, hatukuziki na suti.
Eh.
Unanielewa?
Eh.
Na hatukuziki na viatu.
Eh.
Viatu tunapatia wale watu wako hai. Unaona mtu anazikwa mpaka na saa, hizi vitu hakuna.
Eh.
Wewe unaendanga kanisani?
Kwa nini muziki na sanduku?
Hatuziki na sanduku kwa sababu ni sheria ya Mungu. Mungu hakuna mahali amesema watu wazikwe na sanduku. Kuzika na sanduku ni mila ya wazungu.
Eh.
Ni wazungu wameleta.
Okay, sawa.
Na swali moja nataka nikuulize. Wewe unaendanga kanisani?
Ah, sindangi.
Asante, na usiende, njoo msikitini.
Haya.
Wewe si ndio umeniambia wewe huendi? Njoo msikitini.
Lakini basi.
Tunakukaribisha kwa msikiti, uje kwa msikiti.
Hebu mpe dada mic mara moja.
Labda hakuja hapa lakini kidogo yeye kuna mahali alipitia leo ndio naona ndio nini. Hebu kuheleria kuheleria.
Mugikuyu
Najua naona ako na kushikisha na nini.
sijaanza bado, lakini nataka kushikisha.
Haya.
Kwa nini dhambi? Dhambi
Ngoja tusiende kwanza hapo. Hebu uliza swali yako.
wapi kwa Korani nasema mujifunike uso?
Kujifunika uso kwa Qur'ani 33:59 Qur'ani. Sikiza. Ukiuliza tunakupa tu vizuri. 33:59 Qur'ani.
Na hii upike ukule na
Ujifunike vizuri. Haraka haraka. Qur'ani, fungua Qur'ani 33:59.
33.
33:59. Anataka wapi wanawake wanaambiwa wajistiri, wajifunike vizuri. Qur'ani ndio imetaja.
Sura kujistiri ni sawa hata kwa Bible, lakini nauliza hadi sura hivi venye wanafunika
Pia iko utapewa.
Hiyo nitakujibu hiyo. Haya, 33:59.
kujistiri ni sawa.
Ndio hii 33:59 ndio hii.
Haya, msomee.
Hii ni kitabu gani?
Hii ni Qur'ani.
Hii ni Qur'ani.
Oh, sawa.
Maanake si umetuuliza sisi Waislamu.
Hii ni Qur'ani, sio Biblia.
Haya.
Okay.
Ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao. Kufanya hivi kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima, ili wasiudhiwe na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Nasikia?
Haijasema.
Wamesema Wajiteremshie uzuri nguo zao, maanake wajifunike vizuri.
Wajiteremshie nguo zao vizuri, kama huyu dada amejiteremshia nguo yake, kama huyu amejiteremshia nguo yake.
Niangalie huko.
Nilikuwa nauliza ile ya kufunika.
Niangalie huko. Niangalie huko.
Ndio hivi,
Nikab ile unauliza haijalazimishwa kwa Uislamu.
ni hiari tu, ni hiari yako.
Hiyo nikab haijalazimishwa, ndio unaona kama huyu dada hajavaa na huyu hajavaa. Haijalazimishwa. Hiyo sio lazima.
Kuvaa hivi sawa, sikatai.
Hii sawa kabisa kujistiri vizuri.
Sisi kuvaa hivi mbaya.
Hii kuvaa hivi trouser ni mbaya, lazima ujistiri vizuri.
Najua, lakini nimeelewa hivyo.
So unajua
Naelewa.
Kumbe unajua
So haifai ati kwa sababu ulilelewa hivyo ukae hivyo, inafaa ubadilike kwa sababu umejua.
badilika.
Labda aliyekulelea hakujua yeye, is just an innocent inheritor kutoka kwa wazazi wake, lakini wewe umejua ni makosa, lazima sasa usiige mzungu, inafaa uige vyenye Mungu anasema katika vitabu.
Mungu anataka
Dada yetu, wewe ni mtu mzuri, inafaa ujifunike vizuri, ujistiri vizuri, sawa eh?
Kujistiri ni haki, hata Biblia inasema tujistiri. Nilikuwa nataka kujua hii mambo.
Hiyo ni kama nimekueleza hiyo kazi yake, na sio lazima, kwa hiari yako unaweza vaa na unaweza nini.
hii
Haya, asante sana. Kuna mtu mwingine ako na swali? Wewe uliza yako. Acha kuambia Waithera ulizie wewe. Uliza, usiwe na wasiwasi, uliza swali yote. Labda swali moja. Njoo hapa Ali. Uliza swali moja. Apti, kidogo tu tusikie swali yake moja. Swali yako moja.
Mi sina swali.
Si ulikuwa nayo tena, ulikuwa unaambia Waithera kuulizie.
swali imeisha
Imeisha? Asa, lakini tutakukaribisha uwe Muislamu dada.
na utakuwa mrembo sana
Angalia dada. Saa hii unapendeza, lakini ukiwa Muislamu utapendeza zaidi. Abara vizuri eh? So kuwe Muislamu upendeze zaidi. So tunakukaribisha kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu ni maneno mawili tu, unakubali Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Haya, inshallah. Haya. Ustadhi.
Sio Mungu.
Hebu rudia nisikie vizuri.
Ni kwa sababu gani mnasemanga Yesu Mungu?
sio Mungu.
Sababu ambayo tunasema Yesu sio Mungu ni kwa sababu Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke.
Kwani ni nini?
Qur'ani 112 anza 1. Ndio sababu hiyo. So ukiona mwanaume unajua hana qualification ya kuwa Mungu. Ukiona mwanamke unajua hana qualification ya kuwa Mungu, kwa sababu Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Qur'ani 112 anza 1 asikie.
Wanasemanga ati tumeumbwa kwa mfano yake
Hiyo tutakuja tumalize hii alafu nikuonyeshe sisi hatujaumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sababu Mungu hana nywele hii niko nayo.
Kuja hapa
Tunaposema Mungu ana macho, tusimaanishi ana macho kama hii yangu na wewe, lakini ni kumaanisha Mungu anaona. Tunaposema Mungu ana masikio, yani Mungu anasikia, sio kwamba ana masikio kama hii yangu mimi na wewe, hapana.
na anaona.
Na anaona Mungu kwa uwezo wake, hana macho kama hii yangu mimi na wewe.
Kwa hivyo hapo
Vyenye sisi tuna macho mbili hivi, mimi na wewe hivi tunaona hivyo.
hatuoni macho yake.
Ukisikia nimeona mkono wa Bwana, sio ati kwamba Mungu ana mkono kama hii yetu ameweka hivi, hapana.
ni toi ama ni nini?
Hii ni tofauti sana.
Umeona ishara za Mungu, ishara za Mungu, pengine utafanikiwa katika maisha yako.
Ni ishara za Mungu. Mungu anaona kila mahali kwa sababu yeye ni muumbaji ni nini. Hebu sikia sifa ya Mungu.
Inasema hivi Qur'ani 112:1 ndio tunaanza Qur'ani, ndio hii ni Kiarabu.
Angalia hapa Qur'ani. Labda hujaiona Qur'ani. Hii ni Kiarabu, hii ni tarjuma yake ya Kiswahili. Hebu sikia.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Unaona, ndio tunasema Yesu sio Mungu kwa sababu Mungu sifa yake kwanza inaitwa lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Tena huyu Mungu tunayeabudu sisi Waislamu hafanani na chochote. Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke, lakini Yesu alikuwa ni mwanaume, alitahiri siku ya 8. So ndio tunasema Yesu sio Mungu kwa sababu yeye ni nani? Qur'ani 61:6. Qur'ani inakueleza Yesu ni nani haswa. Kama sio Mungu huyu Yesu, yeye ni nani? Qur'ani 61:6.
61.
Hebu sikiza habari.
Sikiza ndio Yesu Qur'ani. Qur'ani 61 aya ya 6.
6. Hebu sikia huyu Yesu ni nani?
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Angalia hapa. Unasikia Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tena ametumwa na Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli kabila 12. Hajatumwa kwa Mkisii, hajatumwa kwa Mjaluo, hajatumwa kwa Mkikuyu. Yesu hajatumwa kwa watu weusi, ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Lakini Yesu alikuwa ni Muislamu, ndugu yetu. Yesu hakuwa dini nyingine, alikuwa ni Muislamu. So tunasema Yesu sio Mungu ni kwa sababu yeye ni nabii wa Mungu, ni kiumbe cha Mungu. Qur'ani 4:171.
Kwa hivyo yeye ndio mfano wa Mungu ama nini?
Yesu sio mfano wa Mungu. Yesu ni nabii wa Mungu. Qur'ani 4:171.
171.
Angalia uone.
Qur'ani 4:171.
171. Hebu sikiza.
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe alilolimpelekea Mariamu, ni kiumbe aliloumba kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Aliyo Unasikia? Yesu ni kiumbe kama mimi na wewe. Lakini tofauti yangu mimi na wewe na Yesu ni kwamba Yesu ni mtume wa Mungu. Mimi na wewe sio mitume wa Mungu. Sisi ni binadamu maamuma. Lakini Yesu amepewa ile daraja, is a prophet. Kwa mfano hapa Kenya, mimi na wewe na rais zote ni binadamu. Lakini tofauti inakuja, yeye ni rais, ndio akipita hii njia kila kitu inaondolewa. Lakini yeye ni binadamu, atakufa vyenyewe, lakini kiwango wako ya ile cheo ndio tofauti ya Yesu.
Lakini hapo kiwango kingine
Yesu ako na cheo ya unabii, Musa ako na cheo ya unabii, Muhammad ako na cheo ya unabii. Unanielewa?
Sawa sawa.
Muhammad unamjua?
Simujui.
Ah, sikiza Muhammad nani? 48:29 Qur'an. Alafu dada yetu aulize swali. 48:29 Qur'an.
48 48
29 Qur'an. Muhammad kama humjui ndio huyu. 48:29 Qur'an. Muhammad ni nani?
48 29.
29. Alafu Muhammad hatuabudu Muhammad.
Ndio mnaabudu ama?
Ukiabudu Muhammad unaenda motoni.
Tunaabudu Mwenyezi Mungu, unaenda motoni.
Ukiabudu Muhammad unaenda motoni.
Ukiabudu Yesu unaenda motoni.
Ukiabudu Yesu unaenda motoni. Ukiabudu Musa unaenda motoni. Ukiabudu Ibrahimu unaenda motoni. Inafaa uabudu Mungu peke yake.
Tuabudu nani sasa? Mungu peke yake aliyewaumba hawa.
Huyo Mungu ndio unafaa kuabudu peke yake. Haufai kuabudu. Hawa ni manabii. Muhammad sikia ni nani?
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sikiza habari. Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Lakini sasa kutumwa kwake ndio tofauti. Ni mtume wa Mungu ndio ametumwa kwa watu gani? 21:107 Qur'an. Asikie vizuri. So Muhammad ndio mtume wa Kisii. Muhammad ndio mtume wa Kikuyu. Muhammad ndio mtume wa Jaluo. Muhammad ndio mtume wa watu wote. Sikiza habari.
Inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Sikiza, Muhammad ndio ametumwa kwa watu wote. Ndio unaona leo wewe ukiwa hapa unaoa, si ndio?
Nimeoa.
Umeoa. Lakini Yesu hakuoa.
Hakuoa.
Kwa sababu wewe unamfuata Muhammad ndio umeoa.
Ndio maana unaoa.
Unaona sasa unacheka kwa sababu kama unamfuata Yesu haungeoa. Yesu anasema take my yoke and learn from me. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Yesu hajaoa. Sasa kama wewe unamfuata Yesu hufai kuoa, lakini unaoa kwa sababu unamfuata Muhammad, kwa sababu yeye ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote. Unaona? Kwa sababu Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ametumwa kwa ajili ya watu wote.
Illa rahmatan lil alamin.
Ndio unaona unaoa kwa sababu Muhammad alioa. Wewe unamfuata Muhammad ni venye hujajua. Anaelewa? Ah, dada yetu uliza swali yako.
Na nyinyi Wakristo hamfai kuoa, Waislamu ndio wanafaa kuoa.
Why?
Ah, uliza swali yako dada.
Kwa nini?
Kwa sababu Yesu hakuoa.
Kwa nini wawezi kuoa?
Yesu hakuoa.
Yesu hajaoa. Yesu hajaoa na Yesu amesema take my yoke and learn from me.
Hajaoa.
11:29 kitabu cha Mathayo. Yesu anasema take my yoke and learn from me. Jitieni nira yangu na mjifunze kwangu. Kumbe ukijifunza kwa Yesu, Yesu hajaoa, hufai kuoa.
Hufai kuoa.
Na ndio unaona kuna watu wanajiita mafadha wanasema wanajifunza kwa Yesu hawaoi, kwa sababu wao wanasema wanajifunza kwa Yesu. Yesu hajaoa. Sasa nyinyi mkioa na mkiolewa mnafuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye alikuja akatufunza kuoa na kuolewa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unanipata? Uliza swali yako.
Leta yako sasa.
Leta sasa yako, usikimbie.
Usikimbie dada, leta swali yako. Usikimbie.
Usikimbie, leta swali yako.
Leta swali yako.
Karibia uliza sasa swali yako.
Uliza swali yako.
Uliza swali.
Nauli.
Usione.
Haya, uliza, haya, uliza.
Leta yako sasa. Kuna dada pia amekaribia.
Suppose umesema Yesu hakuoa.
Asalamu alaykum.
Hao watu wangepatikana aje? Sababu lazima watu wazaane ndio generation ime.
Na hata kuna mahali imeandikwa.
Ndio nimekueleza hivi, mambo ya kuoa, ukisema unamfuata Yesu haufai kuoa. Ndio unakwambia wewe ni mfuasi wa Muhammad. Wewe unafaa uoe kwa sababu wewe ni mfuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii umma ni ummati Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wewe ni Muislamu ni venye hujui.
Ulitolewa labda na wazazi wako ukapelekwa katika dini zingine, lakini kuumbwa binadamu yote ameumbwa kwa stara ya Kiislamu. Pata, eh? So hata wewe ni Muislamu, ni vyenye hukujua wazazi wako walikutoa wakakupeleka. Ndio tunakuambia, hatukuambiangi sijui uingie katika Uislamu, tunakuambia urudi katika dini yako ya asili ya Uislamu. Sasa saa hii ukisema nataka kuwa Muislamu, tunakuambia karibu katika dini yako ya asili ya Uislamu.
Anasema from the book on the 50, God created man on his own image, ambao unajua Mungu aliumba binadamu aka from their own image.
Image. Hiyo iko sawa because angalia, nikisema nimetengeneza ile gari for my own image, kwa ajili ya nimeunda ile gari kwa mfano wangu, ni kwa ajili ya ile experience mimi niko nao ndio nimetengeneza ile gari. Sio kwamba ile gari inafanana na mimi, hapana. Sio kwamba ati binadamu anafanana na Mungu, hapana. Mungu ameumba kwa experience yake, akamuumba binadamu. Image ile Mungu alitaka binadamu awe hivi, akawa hivyo. Ndio image, akakuweka masikio hapa, akaweka macho mbili hapa hivyo. Lakini sio ati Mungu anafanana na huyo binadamu, hapana. Mungu hafanani na binadamu. Kwa sababu Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Mungu hana gender. Sisi tuko na gender. So Mungu alituumba kwa ile mfano Mungu aliyotaka.
Aliyotaka mwenyewe.
Unanipata vizuri eh? Na niko na swali moja kwenu, sijui kama mungependa. Ni dada ameogopa kuuliza swali yoyote. Aha. Uko na ya ziada swali? Una swali ya ziada.
Mimi nimeuliza swali.
We ni mtu wa kanisa, si ndio?
Eh,
Ukienda kanisani unatoanga sadaka?
sinatoa.
Unapea nani sadaka?
Sinapeana kwa madhabahu huko.
Huko kwa madhabahu ni mchungaji ndio unapea sadaka, si ndio?
Eh.
Kuna mahali Yesu alikaa duniani miaka almost miaka 30 na kitu kwenda juu. Kuna siku hata moja Yesu asaitisha sadaka?
Ah.
Kumbe Yesu hakuitisha sadaka, lakini wewe unatoa sadaka, unapelekea mchungaji, anatembea na gari nzuri, anaishi vizuri. Sadaka haifai kupewa mchungaji. Kupea mchungaji sadaka hiyo ni wizi. Na kutoa sadaka ni lazima, lakini inafaa ipewe nani? 9:60 Qur'an. Na Biblia nitakuonyesha.
Njoo babu, njoo babu. Sikiza vizuri.
Sadaka ni lazima kutoa, lakini haifai. Ndio unaona watu wengi siku hizi hawahubiri mambo ya Mungu.
Ni lazima utoe.
Mimi natafuta kanyumba na komboa, kama huyu ni mke wangu namuita, anakuwa ndio assistant pastor, mimi ndio nini, tunaweka picha yetu pale. Wewe umeziona hizi, unaweka picha ya bwana na bibi. Mtu yoyote akikuja kwa hiyo kanisa akilete shida shida, tunafukuza. Wewe unafukuzaje mtu nyumba ya Mungu kama hiyo ni nyumba ya Mungu? Hiyo inakuwa ni kibanda ya mtu na mke wake, alafu anaweka mtoto wake ndio treasurer wa pesa, alafu akifanya fanya hivyo unaona ananunua gari, anaendelea mbele. Hiyo ni makosa, wanakula pesa kwa dhuluma, ni makosa. Sadaka haifai kupewa mchungaji. Kwa nini? 9:60 Qur'an. Nani anafaa kula sadaka?
Inasema hivi, sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Sikiza, sadaka inapewa maskini. Sasa wewe kwa kijiji unajua kuna maskini, unafaa kama unatoa sadaka 1000, chukua nenda patia ule maskini.
Toa Biblia na kuona wewe ni mchungaji. Tuko na Biblia hapa.
Na nipata vizuri eh?
Usikimbie.
Kwa sababu gani?
Umeokota sadaka nyingi sana.
Kuchukua sadaka kupatia pasta, hiyo ni kutengeneza ufisadi. Kabla hujaenda dada, wewe na swali moja kwako.
Kuja na hiyo Biblia yako.
Unanielewa vizuri eh? Ni makosa. Kwa sababu ndio unaona wachungaji wengi hawataki kufanya kazi.
Mchungaji naye ametoroka.
Kazi yao anakuambia Yesu amesema usiku, alafu anachukua sadaka, yeye ananona na bibi yake, wewe unakonda na familia yako. Wewe sadaka na ubarikiwi. Kwa nini unatoa kimakosa? Sadaka anafaa kupewa maskini. Na Biblia imesema kama unahubiri mambo ya Mungu usikule hiyo sadaka. Kwa nini wanakula sadaka? Yesu alikataza wanafunzi wake kuchukua sadaka 11:7 kama sijakosea baba.
Mathayo.
Yesu aliwakataza wanafunzi wake kuchukua sadaka. Sasa hawa wanachukua sadaka kwa njia, na ndio unaona Yesu maisha yake hajaitisa sadaka, kwa sababu sadaka ni za maskini. Ndio unaona tuko na maskini wengi kwa society. Kwa nini? Inakuliwa na watu ambao hawafai kula ile sadaka. Sadaka ni mali ya maskini, na ndio unaona hubarikiwi kwa sababu unatoa vibaya. Wewe ukiona mtoto amerarukiwa na nguo zake, nenda mnunulie nguo, patia mamake, hiyo ndio sadaka nzuri zaidi. Ukiona family hawana uwezo wa kununua unga, wanunulie, hiyo ndio sadaka nzuri zaidi, utabarikiwa na Mungu. Na wewe unajua maskini. Wewe sema tunaishi huku hujui maskini ni nani? 11:7, hebu sikia Yesu anasemaje?
Hii mambo ni ya Mathayo 11:7 inasema. Hii ni mambo ya 7. Na hao walipokwenda zao, Yesu alianza kuambia makutanoni.
10:7, 10:7.
Oh, 17.
Ndio hii 10:7 Mathayo.
Oh, sorry.
Na katika kuinenda kwenu
Yesu anaambia wanafunzi wake, katika kuenenda kwenu nyinyi wanafunzi wangu.
hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni imekaribia.
Aha.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma,
Aha. Aha. Aha.
toeni pepo.
Aha.
Mumepata bure, mumepata bure, toeni bure.
Malizia chini.
Inaendelea kusema mumepata bure, toeni bure.
Aha. Aha. Aha.
Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa.
Aha. Ah.
Mapesa
Sikiza, Yesu anakataza wanafunzi wake, anawaambia umepewa ile miujiza na Mungu bure, hajakulipisha.
pesa ndio hii mapesa.
Na wewe ukienda usilipishe watu, umepata bure, toa bure. Usichukue pesa kwa watu. Saa hii kanisa nyingi mmeweka ni biashara na ni makosa, ufai kufanyia neno ya Mungu biashara. Unanielewa?
Nimekuelewa.
So kuanzia leo usipatiane sadaka kwa mchungaji, nenda tafuta maskini, nunulia kama ni nguo, patie, hiyo ndio sadaka nzuri.
Tafuta maskini mpe.
Tafuta chakula, mnunulie maskini, fanya hivyo. Ukiona mtu hajiwezi, saidia, ile ndio sadaka Mungu anaitaka. Unanielewa?
Nimekuelewa kabisa.
So ujue kuanzia leo hakuna mambo ya kupeleka sadaka kanisani. Haya, dada pia umuulize swali moja ama nimuulize dada?
Una swali ya kuuliza ndugu yetu? Niulize ndugu yetu.
Haya, nataka kukuuliza lakini mimi nilikuwa na moja ya dada pia.
Ndugu yangu, ukienda chooni unatumia maji, unatumia karatasi, unatumia mawe,
Tumia tissue.
unatumia tishu. Ni wapi imeandikwa ndani ya Biblia wanadamu watumie tishu?
Huwezi kaa mchafu hivyo mpaka ujipanguze.
Oh, kumbe tishu inatoa uchafu. Na maji inafanya kazi gani?
Yote inatoa tu.
Oh, yote inatoa. Kwa nini usitumie maji ukawacha tishu?
Ndio iko inapatikana.
Kwani maji haipatikani?
Ndio inakuanga rahisi. Sasa utatembea na maji kwa mfuko.
Maji na tishu gani? Mtungi ya lita 20 ni pesa ngapi?
Nitakuwa nikitembea na hiyo na maji.
Anauliza tu swali. Mtungi ya lita 20 ni pesa ngapi?
Ile si ni mbao, ni 5 bob.
Ni shilingi 5. Na tishu ni pesa ngapi?
30 mbao.
Sasa unaenda hasara. Ndugu yangu, na Mungu anatuambiaje ndani ya Biblia? Ametuambia tutumie tishu au tutumie maji?
Hapo sijajua.
Hujajua. Somee ustadh.
Mungu anasema tutumie maji katika Biblia. Amfungulia saa hii Waibrania 9:10.
Waebrania 9:10. Usijali.
Oh, tunamaliza dada.
Usijali.
Maanake swali yako ilikuwa rahisi. 9:10 inasema Waibrania, kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji.
Kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili,
Vyakula,
Vyakula na vinywaji. Ukikula ugali unaenda choo, haja kubwa, sawa? Ukienda ukikunywa maji au chai unaenda haja ndogo, sawa ndugu yangu? Unatumia sehemu ngapi? Haya, twende baba.
kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji, na kutawadha kwingine na kwingine.
Biblia inatuambia unatawadha kwingine na kwingine. Maana yake hapa ina Kayaba na wapi na Githurai. Sehemu ngapi? Ukienda choo unatumia sehemu ngapi? Biblia inakwambia unatawadha kwingine na kwingine. Sawa ndugu yangu? Sababu watoto hawajalala. Biblia inatueleza kwa lugha ya balagha. Sawa ndugu yangu?
Hiyo nakuelewa.
Kutawadha maana yake ni kunawa.
Kutawadha maana yake unajua? Biblia inatueleza.
Tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Biblia inatuambia maana ya kutawadha ni kunawa au kuoga mbele ya kutawadha. Ukienda choo ama bafu, unaoga na tishu ama unaoga na maji?
Naoga na maji.
Kwa hivyo ukienda nyumbani inafaa utumie maji kwenda chooni. Sawa ndugu yangu?
Ni sawa.
Biblia imetuambia.
Lakini kama saa hii niko hapa, sina maji. Na choo iko hapa.
Sijakwambia hapo kwa street, kwako nyumbani.
Imekusika mahali.
Choo lazima ziwe na maji. Hata City Council wanatuwekea maji choo.
Na huko na utumiwe hizi.
City Council wanatuwekeanga maji ya kutumia kwa choo.
Sasa hiyo
Sawa ndugu yangu, uko tayari kutumia maji?
nitatumia tu.
Ukitumia maji uko kwako nyumbani, ukaingia choo ukachukua mtungi ya lita 5 ukaingia chooni, jirani wakakuona au mkeo wakakuona, atasema umekuwa nani?
Muislamu.
Biblia inakuambia uwe nani?
Muislamu.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Najipanga tu pole pole.
Haya dada, uliza swali yako. Haya.
Swali imepotea yangu imeisha.
Haya, mimi niko na swali moja.
Huyu ndugu yetu
Niko na swali moja ya kukuuliza dada. Haya, Wakorinto 11:5. Swali yangu ni ndogo dada. Je, Wakristo katika Biblia wanawake wanaruhusiwa kutembea kichwa ikiwa wazi? Wanawake.
Waruhusiwa, nafaa wafunike kichwa.
Anafaa afunike.
Mbona wewe hujafunika na Biblia inasema ufunike?
kama yule dada.
11:5 Wakorinto wa kwanza. Hebu sikia Biblia vyenye inasema.
Biblia naye inakuambiaje?
Sasa wewe basi sio Mkristo. Hebu sikia.
Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa chake, yuaibisha kichwa chake.
Unaona, sio mimi, Biblia ndio inasema we mwanamke unapotembea ufunike kichwa chako, sawa?
Mm.
So kuanzia leo utakuwa ukifunika nini?
Kichwa changu.
Na ukifunika kichwa ndio unakuja ukikuja tu kwa Uislamu, kwa sababu ndio inasema hivyo, sio sisi, ni vitabu ndio vinasema.
Kwa Muislamu.
Wewe unakulanga nguruwe?
Mimi sikuli.
Oh, unajua nguruwe ni haramu eh?
Si ni poa but mimi sikuli.
Nguruwe sio poa. Mungu amekataza watu kula nguruwe. 11:7 Walawi nikimalizia, Mungu amekataza. Na kuna watu wanafanya uchawi na nguruwe. Wanachukua mafuta ya nguruwe wanapaka mtoto, wanasema ni kinga ya wachawi. Hiyo ni uongo, ni kuwa wewe ni mshirikina, wewe ni mchawi, unatumia nguruwe. Nguruwe Mungu amekataza, sio mimi. Walawi 11:7. Walawi 11:7 usikie. Kuna watu mpaka wanachukua mfupa wa nguruwe wanaweka kwa nyumba, ati majini hawezi ingia, ati kinga yao ni nguruwe.
Haya, sikiza.
Kinga yao kumbe sio Mungu, ni nguruwe. 11:7, alafu ndio tukimbie magharibi inshallah.
Inasema na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui. Yeye nguruwe ni najis kwenu, msile nyama yao wala msiguze mizoga yao. Hawa nguruwe ni najis kwenu.
Sikiza, sio sisi, Mungu ndiye anasema nguruwe hata akifa usiguze
Yake.
mzoga yake. Unanielewa eh?
Mm.
So kuanzia leo utafunika kichwa vizuri, alafu we naona hujaongeza nywele. Kuongeza nywele pia imekatazwa katika vitabu.
Imekatazwa.
Inafaa ulee ile nywele yako ambayo Mungu amekuumba nayo. Hiyo unajua eh?
Eh.
Ni makosa kuongeza nywele wala kuongeza kucha wala kuongeza rangi.
Karibu sana.
Mungu amekuumba wewe ni mweusi kama mimi, kaa hivyo hivyo, shukuru Mungu.
Kama wewe ni kama tairi, kama tairi.
Kama wewe ni mweupe, kaa mweupe hivyo hivyo. Yote ni maumbile ya Mungu, ndio Mungu ametuumba. Unashukuru Mungu namna alivyokuumba, lakini tunawakaribisha katika Uislamu.
Katika Uislamu. Karibuni sana.
Asante sana kwa kusikiza na nini. Alafu mwende mtafakari hayo maneno vizuri, na wewe sadaka usipeleke tena kwa mchungaji.
Patia maskini.
Ukipeleka kwa mchungaji inapotelea na Mungu hata kulipa. Peleka kwa maskini. Kila mtu apate haki yake. Sadaka ni ya maskini. Sio mtu anatembea na V8, mtu anatembea na gari ya 30 million, wewe unaenda kumpelekea 1000. Yeye ndiye anafaa kupe sadaka wewe, sio wewe umpe, unafanya vice versa, unaelewa eh? Ili ubarikiwe, peleka kwa maskini. Sawa eh? Ni vitabu vinasema, sio sisi. Najua wachungaji wanakasirika wale wanasikia, lakini ndio hivyo.
Hata kuna mmoja alitoroka hapa.
Mwana mmoja amekasirika sana tukisema asipewe sadaka, lakini wacha aende afanye kazi hata yeye. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Haya.